Mtazamaji, nipo na Kiga, huyu ni mwanachama wa Simba. Nataka atupatie maoni namna ambavyo anaiona mechi yao ya marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli. Simba watatoboa? Wanatumia vizuri uwanja wa nyumbani. Karibu sana, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almas. Kiga, poa vipi?
Mambo. Unajua katika tasnia sasa hivi ya uandishi wa habari hasa katika hizi online media hizi. Teddy Tino uko vizuri sana.
Asante.
Lazima nikusifie, mashallah. Lete maneno.
Bwana, mechi yenu ya marudiano unaionaje? Hamasa imekwisha kuanza, semaji lenu leo mmekaa nalo hapa, amezungumza na nyinyi, amewaelekeza vitu ambavyo anataka vifanyike kuelekea mechi hii. Unaonaje hali ilivyo?
Katika jitihada zile za kuendeleza mazuri yetu, kwa sababu lazima tuseme ukweli, Simba Sports ndio timu ya kwanza kuvaa viatu ndani ya uwanja wa miguu, ndani ya uwanja wa mpira. Yaani lazima tuseme ukweli. Simba Sports ndio timu ya kwanza kuvaa jezi. Wengine walikuwa wanavaa singlet ujue. Unaona maana jezi, wengine wanacheza matumbo wazi. Ushafahamu? Simba Sports ndio timu ya kwanza kuanzisha hamasa. Simba Sports ndio timu ya kwanza kutoa misemo kuendea kwenye mechi husika. Sasa kwa hiyo hichi unachokiona katika zile mwendelezo katika mambo mazuri ambayo tumeyafanya leo, tumezindua hapa ngoma mpya, nadhani umeona semaji amesema kama ngome zako za masikio haziko vizuri usitufate, usikae nyuma yetu, kaa mita 800 kwa sababu trip hii tumezamilia. Yaani ubaya tunakwenda kufanya unakuwa ubwela kweli kweli. Juu unanielewa eh? Kwa hiyo kwenye pointi kwa msingi Simba kashavuka huku. Yaani Simba sasa hivi kuishia hatua hizi za awali hizi, hata kafu wenyewe watashangaa. Maanake Simba kuishia hizi hatua za awali inasababisha hata kafu sio kushuka, kuna pesa fulani wanazipata kutokana na Simba. Unajua? Kwa sababu Simba ina brandi kubwa, brand yake ina brand chochote ambacho kitakuwa nyuma yake. Kwa hiyo Simba ili yani lazima tuvuke hapa, lazima tuvuke hapa. Na trip hii sio makundi tena, yani sisi makundi hatutaki tena, tunataka twende mbele zaidi.
Mnajiona mnaweza mkavuka makundi kwa sababu kizingiti ambacho kipo mbele ni Tripoli.
Waarabu wa mchongo.
Onesha, lakini nyumbani mlio
Pale ni nyumbani kwao na sisi tupo nyumbani kwetu. Ushafahamu eh? Wale walikuwa nyumbani kwao na sisi tupo nyumbani kwetu. Tuna kila sababu ya kuipeleka Simba hatua ya makundi. Yaani Ahli Tripoli, mvua inyeshe, jua litoke, moto wake, afe mtu afe nguruwe, Benjamin Mkapa watapata tabu sana na waonea huruma.
Mbona mmeanza kujiamini mapema hivi?
Tumeshacheza timu ngumu sana zenye mashabiki wanafujo Afrika hapa kuliko wale. Tumeshacheza na Wydad Casablanca, tushacheza na Raja Casablanca, tushacheza na Ahli. Hao ninakutajia ni majiant ujue, sio Ahli Tripoli. Jua unanifahamu eh? Sio Ahli. Hao ni majiant wa mpira huu wa Afrika. Tumeshacheza nao na wanajua machungu ya Benjamin Mkapa na kuhakikisha down. Usiwe na wasiwasi. Kunywa soda, pesa nitalipa mimi. Ahli Tripoli Benjamin Mkapa achomoki.
Mgeni rasmi wa mechi ni Yusufu Kagoma. Unazungumziaje?
Anaitwa Profesa Yusuf Ibn Kagoma. Unajua? Unajua kama Yusuf Kagoma ni mtu ambaye ana elimu ya juu sana, ana PhD. Unajua eh? Mtu ambaye amechungulia ameona milioni 30 na milioni 70 wapi na wapi? Huyo ni mtu, yani ukimwona mtu anaweza kuangalia vitu kama hivyo, ujue huyo ni mtu mwenye akili kubwa.
Hali kizembezembe.
Ali hivi kwa kiwango cha Yusuf Kagoma cha kupewa milioni 30. Milioni 30 hata mimi naweza kulipa. Milioni 30. Hata mimi, yani mimi nimchukue Yusuf Kagoma akachezee kwenye timu yangu pale Sifa United kweli? Jamani, tuwape thamani wachezaji wa Tanzania. Tuwape thamani wachezaji wetu, wanajituma uwanjani, wana viwango vyao sio tena vya kulipa milioni 30. Kwa hiyo Yusuf Kagoma mgeni rasmi, tunashukuru sana semeji letu, amefikiria mbali. Wenzetu wanawapa mechi, sisi tunawapa ugeni rasmi. Unajua tofauti na kupewa mechi na ugeni rasmi. Mgeni rasmi. Kwa hiyo Mheshimiwa Yusuf Kagoma umenipa kitu kizuri. Anaitwa mheshimiwa. Kuanzia leo anaitwa Mheshimiwa Yusuf Kagoma mpaka Jumapili kisha.
Hajajulikana ni mheshimiwa nini?
Wewe hujui mheshimiwa nini?
Leo tuambie sasa mheshimiwa nini?
Kupiga teke mkataba milioni 30 na kuchukua milioni 70 Iko si, jambo kubwa hilo.
Yule mtu wa Kigoma ni kama Mchaga vile. Kumbe hata watu wa Kigoma nao wanazijua hela.
Sasa hivi watu wa Kigoma wamejanjaruka. Waangalie watu wa Kigoma wote si mjini. Wamejanjaruka, wanajua kutafuta pesa. Wanajua kutengeneza pesa. Kwa hiyo Yusuf Kagoma kaangalia kaka zake wote. Kina Mwijaku sijui, kina Diamond Platnumz, kina Alikiba. Akaona msitalie jiji. Miaka mitatu kwa milioni 30. Yaani hiyo ni wastani kila mwaka mmoja wanachukua milioni 10. Teddy. Tuone aibu basi. Tuone aibu. Yaani sio milioni 30 miaka mitatu. Jamani, mtoto kachukua mwaka mmoja milioni 70. Mara tatu. Na kazi anayoifanya Yusuf Kagoma ni kubwa, lazima tuseme ukweli. Yaani sasa hivi kina Show Maruni Fondo pale nyuma wanakula bata mpaka kuku wanaona wivu. Yaani sasa hivi Simba pale nyuma ikiongoza na Yusuf Kagoma, yani ni burudani mwanzo mwisho. Yaani mtu akipita ujue kweli amepita, amefanya kazi. Wewe uone juzi wale Waarabu wa Tripoli wamepiga shoot on target ngapi? Kama sio moja. Moja. Unajua kazi kafanya nani? Mheshimiwa Yusuf Kagoma. Kazi kubwa kafanya mheshimiwa. Akichafua vibaya mno. Na ndio maana inauma. Na mimi ninakuhakikishia kesi inaweza kaenda kuongezeka. Simona mjini kulipoa hapa.
Alafu unajua unaongea vikubwa, tuko pembeni na TFF.
Mimi siogopi bwana.
Mtu zimetutenganisha.
Watanifungia. Wameambiwa wasemaji ndio wasichomeke chomeke maneno. Mimi najimwaga. Yaani mimi lazima niongee bwana.
Tumetenganishwa na hizo frame tu hapo.
Yaani kesi inafunguka upya. Unajua alikuwa sawa. Yaani baada ya Kagoma kupewa ugeni rasmi, mimi nakuhakikishia kesi inakwenda kuanza upya. Na hii hawatoboi. Hiyo hawatoboi. Yote mchezaji wetu. Hiyo ni dua ya kuku tu alimpati mwewe. Mwenye haki ya kutambua huyu mchezaji wa Kabunda FC, huyu mchezaji wa Simba Sports Club ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na rais wake Bwana Wallace Karia. Au wengine ni wahuni. Lazima tuseme ukweli, hao wengine ni nini? Ni wahuni. Ukitaka kujua wahuni, tazama toka nyuma mikataba yao ya magumashi magumashi, walishawahi kushinda? Hawajawahi kushinda. Mimi nina brother yangu mmoja Yanga, anasema ndugu zetu hawa uhuni wajanza leo toka miaka hiyo, yani hawa ni watu wazulumishi, yani kuchomekea chomekea mikataba, yani hawajaanza leo. Kwa hiyo sisi tunasema mikataba yao ya kihuni. Yusuf Kagoma ni mali ya Simba na ndiye mgeni rasmi katika mechi yetu ya marudiano dhidi ya Ahli Tripoli Benjamin Mkapa. Wakitaka kumuona Yusuf Kagoma tunawakaribisha waje Benjamin Mkapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.